Hi guys, hope mko poa. It's me here again, KA WANGIGE Official. Thank you so much for 600 subscribers and still continue subscribing until tufike 1000 subscriber. As I promised, nitakuwa naleta watu different, different and different stories na zingine zitakuwa zinasaidia mtu mwenye ako hapo na maybe anaweza taka kujua mambo mingi. This is the time utaweza kujua kitu yenye unataka kujua. Na leo nimeleta best yangu. Guys, do you know what? Huyu dem ako na 6 years in Bahrain. So ningetaka tumjue, tujue ametoka wapi na atuambie amemanage aje kukaa in Bahrain for 6 good years. So hata kama sijaenda mbali, wacha tujue anaitwa nani na ametoka wapi.
Mi naitwa Esther, nimetoka Nakuru.
Wow.
Eh,
Last time ilikuwa watu wa Kiambu, today ni watu wa Nakuru. He? Hapa kuna mtu wenu. So Esther, ebu kwanza before tuende sana uniambie Bahrain, umeniambia umekaa 6 years.
yes, nimekaa Bahrain for 6 years.
Okay, ningetaka tu uelezee, yani ufafanue vizuri kwa mtu mwenye ako pale, maybe anaweza taka kujua Bahrain ndio country yako ya kwanza ama ushaienda kwingine?
Nishaienda Lebanon, ilikuwa Lebanon 2015, nikakaa for one year. Weather ya huko ikanishinda, nikarudi nyumbani. Nikakaa home for one year, halafu nikakuja Bahrain.
Wow. So ebu nikuulize, kuna any challenges ulipatana nazo kwenye ulikuwa?
Hapana, Lebanon sikuwa na challenges zozote, kazi ilikuwa poa, ni weather ya huko tu, juu kuna baridi. Nikashindwa kukaa huko nikarudi nyumbani, but kazi ilikuwa sawa na nilikuwa pia na boss mzuri.
Ah, good. So ebu nataka yani uweze tu kutuelezea, uelezee mwenye anatufuata pale ama mwenye anatuangalia pale, Bahrain ulikuja mwaka gani?
Nilikuja Bahrain 2017 mwezi wa saba.
Okay.
Eh,
Ukakuja tu kazi ya nyumba ama?
nilikuja kazi ya nyumba, nikapata familia poa, nikafanya kazi vizuri. Tuseme nilifanya kazi for one year and 7 months. Siku moja madamu akanipata na mtoi, nilikuwa na mtoto mdogo, nilipata mtoi wa akiwa na 2 months.
Wow.
Nikamlea, hiyo by that time huyo mtoi alikuwa na 2 years. Sa madamu alinipata nikichange mtoi, tukicheza na mtoi akaniuliza, "Esther, ukienda nyumbani vacation utarudi?" Nikamwambia hapana. Nikamwambia mi hata sitaki kwenda nyumbani, nataka kutafuta kazi ingine nje.
Umetupeleka mbali sana Esther. Kwanza ebu turudishe tu nyuma kidogo. Tunataka kuanzia hapa venye uliingia tu Bahrain for the first contract. Tuanzie hapo. Usitupeleke mbio, pole pole ndio tuweze kukuelewa. Venye ulikufika the first day na venye ulifika kwa boss wako wa kwanza. Kwanza walikupokelea vipi na salary yako ilikuwa sawa? 'Cause nasikianga watu unaweza ambiwa salary yako iko hivi, upate iko hivi. So nataka tu utupeleke mos mos, utuambie salary yako kama ilikuwa fixed na venye uliingia day one kwenda mpaka umalize 2 years kulikuwa vipi?
Yeah, vile tu agent alikuwa ameniambia salary yako itakuwa hivi, nilipata tu ni hivo na nikalipwa tu hivo for that time nilikaa kwa hiyo nyumba, but challenges ilikuwa, unajua nikiwa Lebanon, huko madamu wa huko alikuwa ananiprovidea na kila kitu. Kama ni wifi ananipatia, kama ni vitu za matumizi zangu ananipatia, mafuta nini, alikuwa ananipatia. So mi nilipokuja Bahrain nilikuwa nadhani maisha tu itakuwa vile nilikuwa wapi?
Uko.
Lebanon. So mwezi wa kwanza nilipofika, madamu alinipea vitu zangu za kutumia. So zilipoisha nikamwambia madam vitu zangu zimeisha. Akaniuliza, si nilikulipa? Mbona usinunue vitu na pesa yako? Nikamwambia juu place nilikuwa, madam ni yeye alikuwa ananibuyia vitu zangu za kutumia na Na ananipea wifi. Akaniambia hapana.
Na salary ilikuwa pesa ngapi?
Ilikuwa 85. Sasa unaona mi mwenyewe ndo nilikuwa nanunua data, nanunua mafuta, yani nanunua sabuni.
Kwa hiyo 85.
Kwa hiyo 85 ndo vitu zangu za matumizi zangu nilikuwa natoa hapo, lakini chakula haikuwa shida, nilikuwa napatiwa.
Okay. Haya, mkasukumana hivyo hivyo, ulimaliza 2 years kama unajinunulia vitu ama kuna time ilifika akaanza kukubaia?
Hapana, nilikaa 1 year 7 months kama najinunulia vitu. Hakuna kitu alikuwa ananinunulia.
Ati ulikaa?
1 year 7 months.
So hukumaliza 2 years kwa nyumba ya kwanza?
Sikumaliza 2 years juu unaona nilipo tuseme 1 year 7 months, unaona nilikuwa nimebakisha kama 6 months, 5, I think 5 months nimalize 2 years.
2 years.
Sasa hapo ndo madamu akaniuliza, ukienda nyumbani utarudi? Ukienda vacation utarudi? Sasa nikamwambia mimi hata sitaki kwenda nyumbani, nataka nitafute kazi ingine nje. Akasema ni sawa. Na mi nikaendelea na kazi. So ilikuwa time ya Ramadhan. Alikuwa na kijana mdogo, I think alikuwa 2 years. Huyo kijana tukicheza tu hapo akaniambia, sana Ramadhani ikiisha unarudishwa nyumbani.
So ni mtoto anakuambia utapelekwa kwenu.
Ramadhani ikiisha unarudishwa nyumbani. Mi nikashindwa, kwani kunaendeleaje? Mi hatujakoshana na madamu. Sijaona ubaya wowote huku, tunaongea tu poa nini, sijaona shida yoyote, so nikashindwa na mbona madamu anipeleke nyumbani? Na by that time mi sikuwa najua Kiarabu vizuri. Nakumbuka kuna time madamu akiwa amekaa hapo sitting room na msichana wake, naona nikawa walikuwa wametumiwa picha na agent, wanatafuta msichana wa kazi, wanasema ah, huu si sura poa, huyu si nini. Lakini unaona mi sikushughulika juu sikudhani kama wanatafuta msichana. Hapo ndo nikaanza kufikiria huu mtoi haezi niambia kitu yenye hajui. Hii ni kitu amesikia wakifanya nini?
Wakisema.
Wakisema. So nikakaa nikafanya kazi. Kama nimebakisha miezi 4, madamu alikuja tu kwa nyumba na msichana Muindonesia. Na hakuwa ameniambia analeta msichana, unaona? Akakuja na msichana, msichana akakuja na bag, akaintroduce msichana kwa watoto, akawaambia huyu anaitwa hivi, huyu huyu. Hata mwenye nilikuwa napea food hapo alimwambia huyu anaitwa hivi. Hakuniintroduce kwa huyo msichana na hakuniambia kitu yoyote. So mi nikajua huku kumeharibika.
Na sasa nikuulize, kwa sababu mtoto alikuwa amekuambia wana after umemaliza hiyo 5 month utarudishwa Kenya, alafu ukakaa ukaona msichana boom ameingishwa kwa nini, amekuja mpaka umemwona kwa nyumba, nini yenye ilikukujia kwa mind?
Kitu yenye ilikuja kwa mind, mi nishapata replacement. Sasa hawanihitaji tena. Unaona? Hiyo ndo kitu ilikuja kwa mind na nikaona kweli mtoi alikuwa anajua kitu yenye anasema.
Alikuwa anasema.
But kutoka hiyo siku mtoi aniambie hivyo, hiyo kitu nilijua tu hapa sidhani nitamaliza contract. Unaona? So madamu alipoleta msichana akamuintroduce kwa watoto nini na akanyamaza na akaenda kwa bedroom yake. Bwanake ndo alikuja akaniambia, Esther uko aje? Nikamwambia niko poa. Akaniambia madamu ameleta msichana juu anataka mtu wa kumsaidia juu atapata mtoto mwingine. Nataka ufundishe huyu msichana kazi. Mi nikamwambia ni sawa. Na kutoka hiyo siku madamu alikuwa anaishi juu na mama ya bwanake alikuwa anaishi chini. So mi na nikateremka chini. Saa kutoka hiyo siku walete huyo msichana, mi nikaacha kupanda juu. Lakini chini kulikuwa na muhindi, alikuwanga yeye ni kupika, kufanya kazi za huko chini alikuwa anafanya, but namsaidia. But kazi yangu sana ilikuwa kuangalia huyu mtoto mdogo. Saa kutoka walete huyo msichana Muindonesia, mi mambo ya kukuja huku juu Nikaacha. Ukapata hata watoi hawaongei na mimi, sijui kaa walimwambia, waliambia watoi wasiwe wanaongea na mimi. Sasa nilikuwa tu nashinda huko chini nimekaa, sijui nifanye nini. Unaona ile hujielewi, hawa watu hawakutaki, washaleta msichana, hajakwambia umekosea, umefanya hivi ama hivi. Unaona, na umefanyia, umepata mtu akiwa na mtoto wa 2 months, umemlelea mtoto mpaka amefikisha 2 years na anakufanyia tu hivyo madharau na hujakosea na hajakwambia umekosea ama umekosea hivi nataka ubadilishe ama nini. Hiyo kitu iliniuma. Na nilikuwa sana nikiamka asubuhi nasaidia huyu muhindi kazi ya huko chini, nakaa tu huko chini hivyo nikifikiria. Nikaambia shosh, juu naona mshaleta msichana wa kazi, mi nitatafuta kazi nje, naomba unipe release letter, mi nitoke hii nje. Shosho akaniambia release letter nitakupea, lakini lazima utarudi Kenya. Lazima utarudi nyumbani, halafu urudi Bahrain. Nikamwambia ni sawa. Lakini kila siku naomba. Naambia Mungu, mi sitaki kwenda nyumbani, juu pesa yenye niko nayo ni kidogo, pesa yenye walikuwa wananipatia ni 85, nikibuy vitu natumia nabaki na pesa kidogo. Hata kwa hiyo muda nilikaa huko sijasave pesa ati nikisema ati nitaenda nyumbani, sina pesa, yani sina pesa, unaona? Pesa yenye nabaki nayo kidogo niko na familia pia nyumbani. Napata hii muda nimekaa huku sina pesa na naenda nyumbani kufanya nini na sina pesa. Naomba tu Mungu, namwambia, we Mungu tenda tu kitu. Juu mi sitaki kwenda home, nataka kazi. Nilikuwa nimeamua hata nikipata kazi ya nyumba kwa nyumba ingine, lakini nalipwa vizuri, mi nitafanya, nitaendelea na kazi. Shosho akakataa kabisa niende nyumbani. Lakini kwa hiyo familia kuna rafiki yangu Mkenya alikuwa anafanyia msichana wa huyu shosh. Nikaongea na huyu msichana Mkenya, nikamwambia juu madamu wako hukusikiza, uende uongee na yeye, umwambie aongee na shosh, anipee release, mi sitaki kwenda nyumbani, nataka kutafuta kazi.
Na nikuulize, unajua kuna okay, hata kama uko hapo na maybe ushaipitia hii changamoto, ningetaka tu ucomment tu hapo chini utuambie kama ushaipitia kitu kama hiyo. Kuna venye unaweza kuwa yes, unaomba hiyo release letter, but sio watu wengi wanajuanga more about hiyo kitu. Do you think maybe shosho alikuwa anataka wakudeport ama ni maybe hawaku wanajua more about release ama hawaku wanajua vitu kama hizo, 'cause sio watu wengi wanajuanga more about kurelease mtu. Do you think maybe wao wenyewe walikuwa wanataka kupeleka nyumbani?
Yeah, wao walikuwa wanataka kunipeleka nyumbani juu huku, juu naona hata niliona shida ilikuwa ni shida ya wao kutaka kunipeleka nyumbani ni juu nilikataa kufanya nini? Kurenew contract.
Oh, 'cause uliwaambia after umebakisha 5 month walikuwa wanafikiria utaenda alafu urudi.
Walikuwa nadhani nita renew contract, niende vacation, halafu nifanye nini? Nirudi.
Urudi.
So, mi sikuwa nimekosana na wao na si ati kazi yangu sikuwa nafanya vizuri. Shida ni juu nilikataa kurenew contract. Hiyo ndo ilikuwa shida.
Guys, mmesikia hiyo inakuanga challenge ya kwanza wakati yenye unaomba release letter. So once umeomba release letter, obvious hakuna boss mwenye atakwambia yes atakurelease, but huanga wanabadilika. Juu wako walibadilika, si ndio?
Yeah, wangu walibadilika. Juu unaona nilikataa kurenew contract na si ati naenda nyumbani.
Okay. Haya, hebu turudi hapa kwa hapa venye uliongea na huyu msichana Mkenya akaambia madamu wake aambie shosho unataka kutoka, kulienda aje?
Haya, sasa rafiki yangu Grace akaenda akaongea na madamu wake. Madamu wake akakuja akaongea na shosh. Shosh akakubali. Akaniambia ni sawa, unaweza tafuta kazi, tumekupea 2 weeks. We umepata kazi na hutatoka hapa bila visa. Si ati nikawaambia naweza toka juu kuna rafiki yangu ako nje, niende nikae na yeye nikitafuta kazi. Wakasema hapana. So ukitoka hapa lazima uwe na visa.
Na hii time yenye wamekubali kukurelease, ulikuwa umekaa ile 5 months ama bado haukuwa umemaliza tu kabisa kabisa 2 years?
Sikuwa nimemaliza 2 years. Nilikuwa nimebakisha miezi 3 nimalize 2 years.
Oh, so nimekuelewa. Kwa hivyo hiyo hii shida yenye ilitokelezea after uliwaambia huta renew contract ilisonga hadi wakaamua sasa ni kukuachilia, si ndio?
Yeah, wakaamua sasa ni kuniachilia na shosho akakubali, akaniambia saa utafute kazi, tumekupea 2 weeks. So usipopata kazi in 2 weeks unafanya nini? Utaenda home. Nikawaambia ni sawa. Wakaniambia after 2 weeks kama hutakuwa umepata kazi utarudi home. Nikawaambia ni sawa. So nilikuwa napata jobs, hata kuna boy Mkenya tulikuwa tunaongea tu Facebook, nikamwambia natafuta job, akaniambia ni sawa, nimpe passport copy yangu na CPR copy, na akakujia mpaka home, akaenda nazo na nikapata kazi kwa hiyo kampuni yao ya security. Nilipoambia shosh nafaa kwenda interview siku fulani, shosh alikataa. Akaniambia huwezi enda nje na mtu hatujui. So mtu anataka kukuandika akuje tu hapa kwa nyumba. So mi nikashindwa, ni nani huyo atatoka kwa kampuni akuje anifanyie interview kwa nyumba? So pia hiyo ilikuwa ni shida. Nilikuwa tu naomba Mungu namwambia, we Mungu unipatie tu kazi. Ingawa mambo ni magumu, nataka tu unitendee unipee kazi. So kuna rafiki yangu wa kwetu nyumbani, alikuwa tu huku Bahrain anafanya kazi ya nyumba. Nikamwambia mi natafuta kazi. So kwa hiyo familia yenye unafanya, unaweza kuwa na mtu anataka msichana wa kazi. Na nataka kazi ya nyumba lakini nataka nitapewa salary poa juu niko na experience.
Oh, so kwenye ulikuwa unafanya kazi, so huku unataka release ndio utoke nje. Haja yako haikuwa sana kutoka nje kuhusu unasema ulitoka kwa nyumba na ulikuwa unatafuta bado kazi ya nyumba, ama hujasema hivyo?
Nimesema hivyo. Haja yangu haikuwa sana ati nitoke nje, yani nikafanye kazi ya nje. Haja yangu ilikuwa ni kazi yenye nalipwa vizuri. Yeah.
Okay, hapo nimeku understand. So kama unatuangalia hapo na maybe kwenye unafanya kazi, maybe kama umesikia venye ametuambia, yeye alikuwa analipwa 85 BD na hiyo 85 ndio ilikuwa everything. So na alivumilia, cause alivumilia. So hiyo inatufunza aje hata kwenye uko, as long as uko na peace of mind, cause hawakuwa wanakutesa, kukunyima food ama nini.
Hapana.
Kama uko na peace of mind unaweza vumilia until ufikishe 2 years zako, ufanye nini, utoke. Alafu usigoje ati boss usigoje mpaka umalize 2 years ati uamke saa hii useme naenda kesho. So lazima uambie na mapema umebakisha 4 years, 4 months, pole, 4 months ama 5 months, ndio kama ni kureact at least uweze kuunderstand reaction zao, si ndio?
Yeah, na mapema ujipange ujue utafanya nini.
Haya, ulipotoka nje sasa, juu hukutoka huko ukaenda kazi ya nyumba.
Yeah, so nilipoongea na rafiki yangu huyo wa kwetu alikuwa nje, akaniambia bosi wake ako na kampuni ya cleaning company na anataka wafanyikazi. So akanipea namba ya bosi wake, nikaongea na yeye. Akakuja huko kwa kafili wangu nilikuwa nafanya kazi, wakaongea, wakaelewana. Shosho akaenda akacancel visa yangu na huyo mzee akaanza process ya kunipea visa ya cleaning. Within a week nilikuwa na visa. Na saa mi nikahama nikatoka kwa shosh. Na hiyo siku nikitoka shosh aliniambia, we ukienda hata huko nje kukiharibika usirudi huku.
Alikuwa nafikiri utarudi.
Akaniambia we hata ukienda nje huko kuharibike usiwahi rudi huku. Nikamwambia ni sawa. Saa mi nikarudi nikaingia kwa cleaning company na nikaanza kazi. Yeah.
Kabla hatujaongea sana kuhusu kazi ya nje, cause hapo I think hapo ndio story iko. Ebu ongelesha mtu mwenye anatuangalia pale na maybe ako kazi ya nyumba, hateswi, anapata everything but ana feel like anataka kutoka nje. Unaweza mwambia aje? Tuseme kwenye ako comfortable but ana feel anataka kutoka nje. Unaweza mwambia aje?
Mimi ningemwambia kama place yenye unafanya kazi uko sawa, salary iko sawa, unalipwa vizuri, Huteswi, ufanye kazi uvumilie juu pia huku nje maisha si rahisi. Yeah.
So mmesikia kama kwenye unafanya kazi uko sawa, my friend, wacha tusikie challenge ya nje yenye watu huwanga wanapitia, 'cause atatuelezea kila kitu. Okay, nikuuliza hivi, sasa tumeona pale kwa madamu ulikaa mwaka moja na miezi 3, Mwaka na miezi 7.
Miezi 7.
So mwaka na miezi 7 na umeniambia nini umekaa Bahrain for 6 years. Hii miaka ingine umekaa nje
Yeah, hii miaka ingine nimekaa nje kwa kampuni nikifanya.
kwa cleaning.
Yeah, kwa cleaning company. Yeah.
Challenges za nje ni gani?
Challenges za nje ni ukishatoka nje, sasa unaona hapo maisha ni yako. So utapata kampuni mnapewa accommodation lakini hampewi food. Na pia maisha ni yako tu, unajisimamia. Hata kama ni hiyo wifi nini na food, wewe ni wewe unajisimamia. Na kazi ni ngumu, si kaa vile unafanya kazi ya nyumba. Unajua kama mimi nilipokuwa kazi ya nyumba, nilikuwa naamka by saa 3 nishamaliza kazi. Hii masaa ingine nakaa hivyo na mtoi mpaka saa 7, mamake akitoka job tunakula, naosha vyombo, naenda nalala mpaka 6. Nikiamka napiga pasi, tunakula supper, saa 2 niko kwa room yangu naenda kulala. Lakini ukikuja nje, hiyo nyumba ulikuwa unafanya kazi kwa siku, ukiwa huko ndani, sasa tuseme kaa hii kazi yangu ya cleaning, unapata kwa siku unafanya nyumba kaa hizo tatu. Na unafanya na masaa. Juu client akiitisha masaa 3, nyumba inatoshana hivi, 3 hours lazima uwe umemaliza hiyo kazi. So unapata hata siku moja unafanya nyumba tatu, 3 hours, 3 hours, 3 hours.
Okay, wacha nikuulize, mtu mwenye anafanya kazi kwa nyumba na mtu mwenye anafanya kazi kwa cleaning company, ni mgani unaona ako at least better?
Mi naona ukiwa uko na familia poa na unapewa salary poa, kitu ya maana unajua ni unapewa pesa poa. Kama uko kwa nyumba na unapewa pesa poa, uko sawa.
Okay, pesa poa ni kama gani? Ni kama ngapi? Pole, ni kama ngapi? Ile unaweza ambia mtu kama unalipwa hivi uko poa, kama ngapi?
Haya, tuseme unaweza kuwa hata unapewa hiyo yenye nilikuwa napewa 85, unapewa wifi, unapewa kila kitu, yaani pesa yako hakuna kitu unatumia nayo. Ukipewa hiyo 85 una save, wewe uko sawa. Hivyo ndio namaanisha.
Oh, unajua ukisema pesa poa nilikuwa nafikiri mimi utasema pesa mingi like 150, one something, but I think pesa poa kama uko hapo unalipwa 90, 80, 100, cause 120 kuna watu wenye wanalipwa hiyo pesa. Hiyo pesa ni poa as long as unasimamiwa kila kitu.
Yeah.
So usikufe moyo as long as maybe familia yako iko sawa inakusimamia kila kitu, hiyo ni pesa poa tukilinganisha na salary ya cleaning company. Okay, wacha nikuulize tu na nipole tu kwa kuuliza hii swali, si ndio?
Yeah.
Cleaning company, as you think, wanalipanga like how much?
Kwa cleaning utapata kuna wenye wanalipa 170, 150, hata 130. Yeah.
So kama uko maybe mtu ako pale analipwa 120 ama analipwa 100, tuseme mtu analipwa 100 kwenye anafanya kazi na we unalipwa tuseme 130 ama 150. Yule mtu mwenye ako kazi ya ndani hutamwambia kuja afanyie hiyo 130 ama?
Hapana.
Mbona?
Nitamwambia tu afanye hiyo juu unaona hata ukilipwa hiyo 130 ukiwa huku nje, mahitaji bado uko nayo. Lakini ukiwa ndani, hata ukilipwa hiyo 100, kama matumizi yako wanaangalia, naona uko sawa. Yeah.
Swali ingine nitakuuliza ni kuna watu wenye naonanga wakilalamika about salary. Kama mtu anafanya kazi ya nje kama hizo cleaning company, unapata umemaliza nini mwezi na unakosa kulipwa. Ushaisikia mtu kama na maybe umepatiwa visa na hiyo kampuni lakini unakosa kulipwa. Ni ukweli ama ni watu tu ni forojo tu?
Yeah, wako, kuna kampuni ziko hivo, lakini kwa kampuni yenye mi nafanyia sijaiona kesi kaa hiyo. Ni mwisho wa mwezi ukifika, unapewa salary yako, but pia kampani kaa hizo ziko, mi husikia ziko, zenye hawalipi watu on time, ama wanalipa watu nusu nusu ziko pia.
Yaani unalipwa salary nusu?
Yeah, pia hizo ziko, zenye unapewa nusu unaambiwa hiyo ingine tutakupea next month, pia ziko. Lakini kwa yenye nafanyia, mwisho wa mwezi ukifika, unapewa pesa yako, sijaiona shida kwa hii kampuni.
Okay, according to your experience, wacha nikuulize, tuseme pale kuna msichana anafanya kazi ya nyumba na maybe anateseka kwa sababu watu huteseka in a different way, na mtu anasikia kabisa kabisa amefika mwisho kabisa, haezi endelea tena na contract cause najua kuna watu wengi wanateseka pale na mtu anashindwa anaweza fanya nini. Unaweza advise aje mtu kama huyo?
Saa, ukiwa unateseka kwa nyumba, kitu naeza kuadvise, unaeza rudi kwa ofisi. Kama mi nilipokuja Bahrain, ofisi yenye ilinileta, walinipea namba ya simu. Wakaniambia, ukiwa na shida yoyote, unaeza tupigia simu. So, mi naeza advise mtu, unaeza rudi kwa ofisi, upige ofisi, ama kama huna namba ya ofisi, unaeza ongea na bosi wako, umwambie akurudishe kwa ofisi. Muelewane vile mtaongea, juu kuna wazuri hata mkienda muongee muelewane, hata kama hiyo ni salary, unamwambia shida yangu ni salary, shida yangu ni hii, kuna wenye husikiza na wanabadilika. Lakini kama umeshindwa kabisa kabisa kukaa kwa hiyo nyumba, unaeza pia enda polisi.
So kama mtu anateseka, anaweza pigia polisi ama ajipeleke polisi.
Yeah, unaeza pigia polisi simu, useme shida zenye unapitia na utasaidika. Yeah.
So kama uko hapo na maybe unateseka, kuna kuteseka na kuteseka, tukisema kuteseka ni ile tuseme like kukosa kulipwa, kuchapwa, vitu kama hizo, unakuwa haukuli, usikae hapo mpaka uteseke kabisa. Tumeambiwa vizuri, ukicall karau na uwaelezee shida zako ni gani, watakusaidia. Another thing, kuna representative.
Yeah, pia wao wanaeza kusaidia. Unaeza omba ushauri vile utawapata, pia wao watakusaidia. Yeah.
Kitu ingine ningetaka kukuuliza, hii miaka 6 wewe na wewe, yaani hujaienda kwenu, hujaienda Kenya?
Ah, nishaienda. Nilienda last year December, nikaenda vacation last year December, nikakaa December na January, nikarudi kazi Feb. Lakini nilikuwa nimekaa 5 years kama sijaienda nyumbani. Yeah.
Swali ingine ningetaka kukuuliza ni, unajua tukisema ni kazi za nje, kazi ya nje sio ati cleaning company only. Kuna kazi mingi, kuna like nini waitress, kuna security, kuna vitu mingi, kuna kazi mingi huku nje. Kuna kuanga na charge before upate hizo job?
Yeah. Pia huku nje kupata kazi si rahisi. Kazi imekuwa ngumu kupatikana saa hii. Yeah.
Na kitu ingine ningetaka tuongee ni, tuseme mtu ameteseka pale kabisa kabisa, na kuna watu wenye mtu ana, okay, sometimes sijui kama ushaipatana na friend kama huyo, anakuambia mimi nilitafuta best yangu nikamwambia nateseka, akaniambia nikemboi na akapotea kwa bosi wake. Unaweza advise mtu akiteseka ati atoke kwa bosi na apotee?
Hapana, siwezi advise mtu akemboi juu Bahrain ni kupoa si ka country zingine. Wako na sheria. Hata ukiwa mfanyikazi, kuna sheria vile unaeza saidika. Juu hata ukikemboi na pia kupata kazi huku nje si rahisi, ni ngumu. So naeza advise mtu utafute njia poa, njia ya hekima yenye utasaidika, yenye hutasuffer. Yeah. So mi singe advise mtu ati akemboi.
Unaweza regret kukua Bahrain?
Hapana, siwezi regret kuwa Bahrain.
Bahrain ni poa na ndo nikaenda vacation last year na nikarudi tu Bahrain. Siwezi regret kukaa Bahrain. Yeah.
Ebu ongea na mtu mwenye ako pale ako Kenya na maybe alienda maybe country ingine like venye kwenye ulikuwa, but kulingana na mateso yenye aliteseka akafeel like hawezi toka Kenya tena aende kwingine. Ebu just ongelesha huyo mtu ama unaweza muadvise aje?
Mi naeza muadvise ajaribu. Ajaribu tena place ingine. Juu kaa mimi vile nilikuja Bahrain na vile nimekaa na kama saa hizi nafanyianga cleaning company naenda kwa nyumba za watu huku. Huku Bahrain kuna watu wazuri. So, ninge advise mtu usichoke na usiogope. We tafuta kazi, urudi Gulf, ufanye kazi, utafute pesa, utapatana tu na watu wazuri juu wako.
Kuna hii challenge ingine yenye imekuwa ikitrend kwa online, mtu anakaa sana kwa Mwarabu, then ukitaka kwenda vacation unasikia familia yako inakwambia pana, kaa kidogo, kaa kidogo, ama kama wanakwambia kuja, ukienda home unapata pesa zako zote washaweka kwa tumbo. Ushaipatana na kitu kama hiyo?
Ah, kwangu sijaipatana nayo. Yeah. Kwangu sijaipatana na kesi kaa hiyo.
Na ningetaka uongeleshe wale wazazi wenye wanatumianga pesa za watu. Obvious umekaa like venye umekaa huku 6 years, alafu ukirudi nyumbani unapata hauna anything. Mzazi kama huyo unaweza mwambia aje?
Naeza muadvise ajue pia wewe umekuja huku, uko na future yako. Enyewe uko na familia yako, uko na mzazi wako, lakini pia uko na future yako. Juu umekuja huku ndo utengeneze future yako. At least pia yeye ajali future yako. Juu utaishi huku milele. Utarudi nyumbani na unataka, ulitoka nyumbani juu uko na shida, ukuje huku Bahrain ndo usaidike. Na tena kupata hiyo shilingi, kupata hiyo shilingi hapa Bahrain si rahisi. Unafanya kazi na unafanya kitu yenye unapata kitu yenye unapata juu ya bidii yako. So, inafaa pia yeye asitumie pesa yako. Kitu yenye unampea unamwambia mathe tumia hii na yeye anatumia hiyo. Ajue maisha huku si rahisi. Ni ngumu.
Guys, hapo ndio tutafikisha story ya leo. Up to next time, tutaendelea na part 1, na hii ni part 1, nitakuja kupost part 2. Thank you so much kwa kubali kunisupport. Just continue supporting me. Bye bye.